Asante kwa kuwa umekuwa miongoni mwa wale waliopata nafasi ya kutazama kipindi hiki cha Hello Wikiendi kwa Jumamosi ya mwisho kwa mwaka huu 2023, na sisi tunasema asante kwa kuwa umetuchagua. Mimi naitwa Meryl Simbaya, karibu sana mwenzangu ni
Nami naitwa Sema Asante David Wakarungi.
David Wakarungi.
Yaani, lazima ushukuru Messi, mambo bwana, lazima ushukuru.
Bwana David. Ni lazima ushukuru. Kwa hiyo jua likichomoza shukuru.
Kuna muda unaketi, unatafakari, unajipima, unasema tu hamna namna, hebu nishukuru, hamna namna, hebu nishukuru.
Acha hapa ni Bwana David, bajeti yako ni ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka?
Ndio. Kwanza bajeti ninayo.
Haiwezekani.
Au ndo wale wa liwalo na liwe.
Naliwe. Mwaka unavyoisha bwana, tunafungua njia ya mwaka mwingine, tunakubaliana hivyo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na inamaanisha kwamba kunakuwa na mipango pamoja na malengo, si ndio?
Ya kabisa.
Na hii tumezoea sana kuiona kwenye taasisi. Yaani taasisi inasema kwamba kwa mwaka 2023 tulitumia shilingi milioni 10, mwaka 2024 tunatamani tutumie shilingi milioni 15 ili nasi tuonekane tumekua, au tupunguze matumizi, tutatumia shilingi milioni 6.
Ya kabisa.
Kampuni nyingi zinafanya hivi, naona ni zote.
Ya.
Kampuni yako ile ndogo ya chips pale
Kampuni na serikali inafanya hivyo.
ni zote, na serikali zinafanya hivyo. Sasa taasisi ya familia, maana familia haijalishi, tulisoma wote kwenye civics, si ndio?
Ya kabisa.
Kuna ambao wana familia kubwa, kuna ambao wana familia single, upo mwenyewe, nawe ni familia, usijitoe.
Upo mwenyewe. Yaani hasa hii mwenyewe ni la familia.
Kuna mtu utasikia eti mi bachelor bwana. Uwe bachelor, usiwe bachelor, uwe bachelor of art, uwe masters, wewe ni familia.
Wewe ni la familia.
Wewe ni la familia. Bajeti yako inakuwaje? Haya, tunaingia mwaka 2024. 2023 unaweza kuwa umekuburuza sana au wewe ndio umeuburuza. Wanasema usiombe pesa ikakuendesha, wewe uiendeshe pesa.
Ya kabisa.
2023 vipi? Uliiendesha au imekuendesha?
Au imekuendesha.
Usiombe ikakuendesha. Yote tunasema achana nayo, lakini je, unavyoingia 2024 unazingatia nini wewe? Unazingatia nini katika kupanga bajeti ya mwaka 2024? Kuna vipaumbele ambavyo utazingatia ambavyo hukuvizingatia 2023 au utafanya kama ulivyofanya 2023? Tujuze hapa. Namba yetu ni 0763 80 97 70 ili tuweze kushirikishana na wengine tukapata nafasi ya kujifunza. Maana kuna wengine sisi bajeti ni kutakucha tu. Mbona ndege hawalimi wala hawapandi na hawana bajeti, mbona ndege wanaishi?
Na hawana bajeti. Na wanaishi.
Tunao wanajopo hapa studio, wanajopo nambari 1, si mwingine ni
Ni Bi Janet Soka. Huyu ni mshauri wa maendeleo binafsi, personal development coach. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwema?
Kwema kabisa.
Janet anakuambia diary yake tayari bajeti hadi mwakani tena 2025.
Karibu sana. Bajeti Monetary Fund.
Tayari anayo. Na wakati wengine kuchora makabati hatuwezi.
Asante sana. Pia tunaye mhandisi ama engineer Kabenda Balete. Huyu ni mkufunzi na mshauri mwelekezi wa biashara, a business consultant and a trainer. Na panapohusika masuala ya fedha, amekuwa akifanya hivyo. Na huwa anatukutanisha vijana na wadau mbalimbali, anatuelimisha pamoja na wadau wenzake. Kwanza hongera kwa hilo na karibu sana.
Asante sana. Asante.
Engineer, mpe neno moja ambaye anakuambia bajeti yake ni ya leo na kesho. Amepotea au hajapotea?
Haya, ameshapotea.
Tuacheni.
Mwanajopo nambari 1 ni wewe uliyepo nyumbani. Ni 0763 80 97 70 ndio namba yetu ya WhatsApp ambayo unaweza kushiriki na sisi hapa. Tupigie simu kwa njia ya video jamani, tukuone basi Jumamosi ya mwisho ya mwaka huu 2023. Tuonane jamani, tuonane. Au ututumie ujumbe ni 0763 80 97 70 ndio namba yetu ambayo inapita hapo. Haya, tunasema ku clear the air, kuweka vitu sawa.
Kwa njia ya watu.
Tuanze kupata ufafanuzi wa bajeti, si ndio David?
Ya kabisa. Na tuanze na engineer hapa. So huyo ndo anahusika na mambo ya fedha na vitu kama hivyo. Bajeti ni nini?
Yeah. Bahati nzuri au mbaya, watu wengi wakisema bajeti anawaza kula.
Ni kweli. Kwani kuna zaidi ya hapo?
Kuna zaidi.
Tunaishi ili tule au tunakula ili tuishi?
Au tunakula ili tuishi?
Unapozungumzia bajeti unazungumzia vitu vikubwa vitatu.
Ndio.
Kwanza, chanzo cha mapato. Lazima ukijue chanzo chako cha mapato kinatoka wapi. Ni mshahara, ni biashara, unanielewa? Na Baada ya kujua chanzo cha mapato, lazima ufahamu kwamba una matumizi. Kuna matumizi ya lazima, kuna matumizi yale ambayo sio ya lazima, lakini kuna kusave kwa ajili ya emergency, lakini pia kuna madeni humo, lakini pia kuna kuwekeza. Kwa hivyo vitu ukiweza kuvimanage, unaweza kusema sasa nimepanga budget. Kwa sababu watu wengi wanaishi wanatembea na negative, yani hasi, namba hasi. Yani kila anachokipata ni kidogo kuliko anachotumia.
Ndio.
Sasa unakuta hivi vitu vingine vilivyozungumza kama kusave na kuwekeza hawana kabisa, kwa sababu wanachokipata ni kidogo kuliko
Kuweka kwa ajili ya dharura.
Matumizi.
wanachokitumia. Kwa sababu wanasema ili uweze ku bajeti yako lazima uwe na kitu kinaitwa surplus income au disposable income, yani hela ambayo inabaki baada ya matumizi ya lazima. Ile inayobaki ndio tunasema una save na unawekeza. Sasa walio wengi wanaishi chini ya kipato wanachokipata. Anaingiza milioni 1, anatumia milioni 1.5. Sasa ndio unakuta mwaka unaisha hajui, kwa sababu kila siku anakimbiza madeni. Kwa hiyo unaposema budget ni kubalance kati ya unachokipata na unachokitumia. Uhakikishe utumii zaidi ya unachokipata. Ukishaanza kutumia
Lakini kuna wakati unalazimika.
hiyo kulazimika sasa ndo discussion yenyewe, unalazimikaje?
Okay.
Unalazimika, yani maisha jinsi yalivyo yanakufanya utumie shilingi 500,000 kwa mwezi. Yani ndivyo maisha venye yapo.
Ongeza mapato.
Okay, labda
Kumekucha.
engineer, kuna aina za budget?
Yeah. Sidhani. Kwa ufahamu wangu mimi nachokijua budget ni budget, ila lazima iwe na hivyo vitu vitatu.
Budget ni budget.
Uwe na chanzo cha mapato.
Chanzo cha mapato, ujue hela ambayo inabaki baada ya kutoa matumizi inaenda wapi. Sasa ndio nasema Tanzania wale wengi hela ibaki.
Yani hata hii ya matumizi tu haitutoshi.
Haitoshi.
Yani kwenye matumizi tu haitutoshi.
Na ni kwa sababu tunaishi nje ya uwezo wetu. Tunalazimisha kuishi nje ya uwezo wetu. Maisha yakibadilika, sasa chanzo kikibadilika, anataka kuendelea kuishi vile vile. Hataki kushuka.
Kwani nani asiyependa kula vizuri, kuvaa vizuri na kuishi pazuri?
Hilo ndio tatizo sasa.
Nani hataki kuwakomesha mashosti zake?
Kama unataka kuwakomesha
Yani lazima uhakikishe moyo wako unaburudika.
Kuwanyoosha.
Yani kuna nafsi ya moyo lazima uishi maisha ambayo moyo
sasa hiyo kuburudika.
Basi eti wewe
utaridhika.
Hiyo kuburudika.
unaburudi.
Kwa sababu unafanya kazi engineer, unafanya kazi kwa nguvu. Kuna mtu anaamka saa 10 anaingia kwenye kufanya hiyo kazi, anafanya, anarudi nyumbani saa 3 usiku.
Yeah.
Alafu unataka uniambie huyu mtu asiburudishe moyo na nafsi?
Sasa si umepata, burudika, lakini usiburudike baadaye ukalia. Usiburudike kwa hasara. Yaani ngoja nijichane, ndio ile unakuta mtu ana budget ya ndio hiyo ya leo na kesho. Anakula, yani akipata hela anakula mpaka mwezi unaisha, ila yeye budget yake ni ya kesho. Sasa kesho ikifika anachanganyikiwa, jana zilikuwa na hela zimeenda wapi? Hajui. Yaani hela zikiingia zilikoenda hajui. Sasa budget moja, lengo la budget moja hapo ni kujua matumizi yako unatumia kwenye vitu gani na kwa nini. Uwezo kama unapata hela unakula kula tu, alafu zikiisha unasema zimeisha. Zimeenda wapi? Nikikuuliza kwa mfano walio wengi, huu ni mwezi wa 12 si unaisha. Nikwambia naomba niambie mwezi huu umetumia shilingi ngapi? Hajui. Hata alichokiingiza, kwa sababu wengine kipato ni kimoja anakijua kwa sababu kiliingia sehemu. Ila kilivyoingia kilikokwenda hajui.
Hajui.
Sasa wewe huwezi ukasema kwamba na wewe una budget. Kwa sababu budget moja wapo ni kujua hela iliyoingia imeisha imeenda wapi mpaka shilingi 10 ya mwisho.
Huo ni umbinde sasa unatufundisha.
Sio umbinde. Ndio maana mmesema kwamba mwanzoni kwamba makampuni wanaweka utaratibu. Hata wewe mwenyewe ni kampuni, lazima ujue kipato changu nilichoingiza, hii inaenda kwenye ada, hii inaenda kwenye kodi, hii inaenda kwenye chakula, hii inaenda kwenye usafiri, hii inaenda, ili baadaye ujue kwamba okay, kwa maisha ya namna hii siwezi kuishi kwa kipato hiki, kwa hiyo inabidi niongeze kipato.
Engineer Balete, utuambie kitu kimoja. Kuna watu wakisikia budget wanasema, mimi haya sio mambo yangu. Yaani mambo ya bajeti yana wenyewe. Na yani nani anapaswa yani ni sifa zipi zinahitajika kwa mtu fulani fulani kuweka budget?
Ukitaka kujua kwa nini watu wanaumia kwa sababu ya uchumi, ni kwa sababu hawaandiki wanachokitumia. Kwa hiyo budget ni ya kila mtu. Kwa sababu budget inakutengenezea discipline. Inakutengenezea tabia ya kutokutumia hela ovyo ovyo na kuishi kulingana na kipato chako.
Chako.
Usipokuwa na bajeti unatumia ovyo ovyo azifu unataka kufa kesho. Yaani hela ikiingia, kwa sababu kuna watu wengine hela ikiingia anachanganyikiwa.
Akipata 500,000 ambayo ilikuwa hajawahi kuiwaza, anachowaza sasa hivi, aisee, na siku nyingi sijala kuku. Anakula kuku, anaenda anakula vitu ambavyo ni vizuri vizuri, zikishaisha ndo anapumua huko. Anasahau kuna vitu vingine mbele. Basi wanaishi kwa stress.
Nacheka kwa sababu yametukuta. Sisi kampuni yetu mwisho wa mwaka huu imetupatia bonus ya mishahara na tumepata mara mbili ya kile tulichokuwa tunakipata.
Asante. Sasa
Tuulize tarehe leo, tarehe ngapi? 20 30. Tuulize leo hii tuna shilingi ngapi mfukoni? Janet, tueleze, inawezekana mtu akaishi bila kuwa na budget? Katika experience yako sasa ile ambavyo umekutana na hawa watu, kuna watu wanaishi bila budget?
Kwa muktadha wa Tanzania, watu wanaishi bila bajeti wapo, lakini kuishi bila bajeti si kitu kizuri, kwa sababu kuishi bila bajeti ni kama unasema ninaamka, ninaenda, lakini napoenda sipajui, nitapanda gari gani sifahamu, naenda wapi sijui, yani ninaenda. Ndo maana halisi ya kuishi bila bajeti. Kwa hiyo utakachokutana nacho, kama nitakutana na gari linaenda Ubungo, hilo hilo la kwangu, nikutana la Mbezi, hilo hilo la kwangu, la mkoa, hilo hilo la kwangu, wote naenda. Kwa sababu gani? Ninaenda. Lakini ninaenda wapi na nitafika saa ngapi sijui, kwa sababu kilomita sijazicalculate, yani sijazipanga. Kwa hiyo kuishi bila budget unaweza ukaishi, lakini maisha yako yatakuwa si maisha mazuri, kwa maana ya utakuwa unaendeshwa na hisia, mazingira pamoja na mitazamo au vile ambavyo unajiona kwa wakati husika. Kwa hiyo ni vizuri mtu akaishi na budget. Na watu wengi wakisikia neno budget, yani wanaogopa, wanashtuka,
Wanauza serikali.
Madude makubwa yani.
wanadhani yani ni mambo fulani ya
Serikali.
Inabidi mpaka nichore sijui balance sheet.
wasomi, labda uwe na degree au uwe na masters, sijui uwe umesoma shule nyingi. Hapana. Budget ni maisha ambayo unajitafakari, nataka niende wapi mwisho wa mwaka huu. Yani mfano mwaka 2024 tukiwa Januari, unasema 2024 inapofika Disemba tarehe 30 kama leo mwaka 2024, niwe mtu wa namna gani, niwe ninamiliki nini, maisha yangu yao yamebadilika kwa kiasi gani nikifananisha na mwakani, lakini pia niwe na tabia zipi mpya, kwa sababu bajeti au lengo la bajeti halipo kwenye fedha au kiasi kilichopo ambacho tunasema nitatumia 200,000. Lengo la bajeti sio kiasi. Lengo la bajeti ni mbadilisho wa tabia ya mtu kuhusiana na kufikia kile ambacho anakihitaji. Mfano nasema Januari hii kwa sababu ninasomesha na nina wanafunzi wawili wanahitaji ada. Hapa nyumbani watu watakula maharage ili hela itoshe ada, ili nilipe kodi na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kinachofanya watu wale maharage sio ada, ni lile lengo la kulipa ada linabadilisha tabia ya watu. Kwa hiyo ulaji wa maharage inawezekana sipendi kwa wakati huo, lakini kutokana na lengo husika ambalo nimelitarget likabadilisha mfumo wa tabia. Kwa hiyo ni vizuri mtu akaweka budget binafsi, na ili itwe budget lazima uitafsiri kwa lugha yako wewe, kwa sababu kuna watu wana bajeti za kupewa. Umekaa tu umesikia, yani ukiwa na bodaboda hela yani inalipa, yani utapiga hela. He, kumbe bodaboda inalipa, umechukua hapo, umetoka, umeenda kuchukua bodaboda. Uwezo wako mdogo, huwezi kumanage bodaboda, huna time, hauwezi kufuatilia, unajikuta unapata hasara. Kwa hiyo budget maana yake halisi ni kitu ambacho kitakutafsiri wewe kwa hali yako husika, lakini kitakufanya utembee kwa hatua zako bila kuleta madhara, bila kukuharibia ile hatua au kukufanya ujisikie vibaya. Na dada Messi, hapo kuna wakati ulikuwa umesema tunatamani tuishi, yani tunatamani tufurahi, yani mambo ni magumu, yani stress, yani sijui yani furaha ipo.
Kama una work hard, spend hard.
Na mimi huwa naambiaga watu, unajua kujifurahisha sio jambo baya, lakini kila kitu lazima kiwe na mipaka. Kitu chochote kikiwa kizuri sana au kibaya sana kina madhara. Kwa hiyo kujifurahisha, hujaambiwa usifurahi. Panga bajeti yako, napokea 200,000 kwa mwezi. Katika 200,000 nitakuwa natoa 10,000 kila mwisho wa mwezi, najipeleka sehemu na furahi na nini, sio mbaya. Lakini unataka 200,000 hiyo kila siku unatumia 20,000, alafu hiyo 200,000 hiyo ule wewe, hiyo hiyo ulipe kodi, hauwezi, lazima utaishia kwenye madeni. Kwa hiyo ujifurahishe na ufurahi, lakini kutokana na kiwango ulichokuwa nacho, lakini pia furaha yako isikufanye baadaye ulie, kwa sababu watu wengi wakishatoka kufurahi kesho I say, una 50,000 hapo ndugu yangu, nimekwama.
Kutokana na kiwango ulichonacho.
Haina maana ya furaha. Jana ulifurahi, leo unakuja unalia. Kwa hiyo hakikisha furaha yako inakuwa endelevu na inakuwa ina maana zaidi.
Asante, mmeamua leo kutupiga vibomu wale tusio na bajeti ambao tunasema mbona ndege halimi. 0763809770 ndio namba ambayo unaweza kushiriki na sisi hapa kwa njia ya WhatsApp. Asanteni kwa ambao mmeanza kutuma ujumbe, ni 0763809770. Una nafasi pia kutupigia simu kwa njia ya WhatsApp video call hapa na tukazungumza pamoja. Wewe unaweka vipaumbele gani unapotengeneza bajeti kwa mwaka ujao 2024? Haya, Audax Marini wa Kilimahewa Mwanza anasema hivi, tulio wengi hatuna kipato rasmi, hivyo ni vigumu kupanga bajeti ya mwaka. Ukipata kidogo ndo utafanya maendeleo. Na watakia heri ya mwaka mpya. Asante sana Audax, atatujibu hapa mtaalamu. Anasema naitwa Jueni Marijani Mrope. Yaani kutengeneza bajeti huwa naona raha sana, yaani inakuwa vizuri na najisikia vizuri. Picha linaanza na inanifanya kwanza nijihisi kwanza ni mimi nitakuwa tajiri. Picha linaanza utekelezaji wa hiyo bajeti.
Mipango sio matumizi.
Nakumbuka sina nguo, sijajipongeza na kadhalika. Haya Jueni, yani wewe na mimi naona ni mapacha kabisa. Ehe, mtaalamu, umewasikia hawa wawili?
Amenikumbusha rafiki yangu mmoja. Kuna simu akipiga, najua hii kibopa hapa mtu anataka nani?
Ehe.
Yaani kizinga. Kuna simu ikipigwa, oh, uko wapi?
Eh.
Nadharau juu.
Ehe.
Ah, anakuja.
Tatizo linabaki pale pale
Mm.
Ndio.
kwamba chanzo cha mtu cha mapato
Ndio.
Mhm.
ni nini, ni kiasi gani.
Ndio.
Nimesema Watanzania wengi wanaishi nje ya uwezo wao.
Mhm.
Kama huyu aliyesema kwamba
Ana kipato rasmi.
hana kipato rasmi.
Mm.
Ndio.
Sasa hicho kipato ambacho akikipata ambacho sio rasmi anakitumiaje? Ndio tunachokizungumza. Kwa sababu unajua tofauti kati ya maskini na tajiri ni moja tu, ni matumizi.
Mm.
Maskini akipata hela anawaza kula.
Mm.
Tajiri akipata hela anawaza kuzalisha.
Yes, anajua na uwezo wa kula.
Hapana. Hapana, kwa sababu watu wengi hawajui akiwa na 50,000 anawezaje kuizalisha. Kwa akili inayokuja ya kwanza kabisa ni kuila, kwa sababu anaona ni ndogo, haiwezi kuzaa chochote.
Pote ya pote, huwezi kujenga, huwezi kuendelea kwa 50,000.
Ni kweli.
Anasema sasa
Unanunuaje
Pote ya pote.
50,000.
matofali 50,000 na kufikisha wapi?
Anasema 50,000 ya nini?
Eh.
Lakini ukweli ni kwamba ndio maana sisi tunaitwa washauri wa biashara.
Ndio.
Mhm.
Hakuna mtaji ambao hakuna hela ambayo sio mtaji. Hata 10,000 ni mtaji.
Mm?
Exactly.
Rudia engineer.
Hakuna hela ambayo sio mtaji.
Kweli?
Hata 10,000, hata 5,000 ni mtaji. Kwa namna vitu vinauzwa 100 100, 200 havipo, 500 havipo.
Vipo, vipo. Mm.
Vipi?
Sasa tutasemaje 10,000 sio mtaji? Tatizo ni mindset. Mtu akipata anasema kwanza hana maarifa ya kuzalisha. Hiyo ndio tatizo. Watanzania wengi maarifa ya kuzalisha hawana. Kwa hiyo ndio maana wataalamu wapo.
Tunayatoa wapi?
Ndio maana sisi tuko hapa. Si unanielewa?
Ndio.
Ukipata hela kupanga bajeti na kusaidia kwamba hii hela nikiipata iende wapi.
Sawa.
Sasa mtu akipata 100,000 ndio anaanza kuwaza, hivi nilikuwa sinaga nini?
Mm. Mm.
Anapiga hivi ile kitu nilikuwa ikiisha kwanza anashtuka, aya hii nimenunua, ningenunua.
Mm.
Yaani ni kama vile umevurugwa. Kwa hiyo cha msingi mtu akipata hela cha kwanza unatakiwa uwaze kuzalisha, sio kula.
Mm. Mm.
Nazalishaje hii hela nionayo? Alafu vitu vingine watu wananunua vitu ambavyo ni unnecessary. Mtu ananunua manguo mengi, utafikiri yani kazi yake ni ya kuonekana kila siku kwenye TV.
Mm.
Tafikiri ni msanii.
Yeye utafikiri
Lakini kuna baadhi ya occasion unakuta nguo unakosa jamani. Eh.
hapana, wewe huwezi kuamini. Unajua nini? Tatizo ndo hii kwamba hela niliyoipata mimi nataka nizalishe au nataka nile. Kama unataka kuzalisha, hela ikija utaweka kwenye vipaumbele vya kuzalisha ili kipato kiongezeke, kwa sababu watu wanafurahi kabla ya kufurahi. Yani muda wa kufurahi haujafika, yeye anataka ale raha. Kuna wakati wa kuteseka ili ufurahi baadaye. Sasa watu wanataka wafurahi leo, wanataka azifu wanakufa kesho.
Mhm.
Kwa hiyo cha msingi ukipata fedha, cha kwanza waza ninazalishaje, sio nitakulaje.
Mm.
Watu wengine, mimi inanichukuaga sana kununua nguo mpya.
Mm. Mm.
Inanichukua muda mrefu. Na hata nikinunua viatu, na spend hela nyingi kununua kiatu. Naweza kununua kiatu cha 200,000 na kivaa miaka mitatu hicho hicho.
Mm.
Exact, kwani unajua? Kwanza hakiharibiki haraka.
Eh.
Kwa hiyo unakuwa nimesave mambo ya maviatu. Nguo nikinunua mimi nanunua mara moja, inawezekana kwa mwaka au kwa miaka miwili nanunua nguo mara moja.
Mm. Mm.
Hela zingine nazozipata nawaza niweke wapi, nizalishe zaidi ili sasa hiyo kufurahi na nini ipatikane. Lakini pia watu wengi wanaishi bila maono. Yaani hajui yeye anataka kuwa nani, mwakani anataka afanye nini. Kwa hiyo maisha yake yeye ni kula na kulala na kula maisha, kula na kulala na kusubiri azeeke afe. Basi.
Lakini hana maono ya kwamba mimi nataka baada ya miaka miwili au baada ya mwaka mmoja nataka niwe nani kwenye jamii. Yeye anachokiwaza tu, anawaza kulingana na hela anayoipata, kwa sababu bajeti mojawapo ni kuwaza vitu vikubwa nje ya uwezo wako, alafu uwaze namna gani nitaweza kuvitekeleza ili uweze kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine. Uweze ukawa unawaza kila siku, sababu mimi mshahara wangu ni 200,000, basi maisha yangu yote yalikuwa ni 200,000. Kuna vitu vingi havihitaji fedha, vitu vingine vinahitaji maarifa. Na watu wengi baada ya kuanza kuwekeza kwenye maisha yao, kujifunza maarifa mapya, yeye akipata hela anawaza kula tu. Kuna kijana mmoja nimwambia unataka kubadilika, bwana mimi nataka nifanikiwe. Nikamwambia unapataga shilingi ngapi? Akaniambia sasa, nikamwambia hii hela yako wekeza kujifunza hiki hiki hiki. Watu hawajipendi, wanadhani wanajipenda. Yaani ukimwambia akasome hiki kitu ili uwe na maarifa ya kusaidia kufanya jambo fulani ili kipato kiongezeke, anasema kupoteza muda. Mimi nionyeshe tu wapi nikienda napiga hela. Sasa utapigaje hela una akili?
Tunataka matokeo ya haraka.
Ufahamu huna, utapigaje hela? Kwa sababu unapata hela kulingana na akili yako. Yaani kama akili yako ni 200,000, huwezi kupata milioni.
We.
Haiwezekani. Unaitoa wapi? Na ukiipata milioni zitaisha.
Toba. Mbona wanasema wale kuna watu ambao wana elimu ya kati sijui wanasema sasa ni elimu ipi?
Nisizungumzie elimu ya shuleni. Nazungumzia ufahamu wa kujua mambo.
Ah.
Yaani sasa wewe nani akupe milioni 1 wakati uwezo wako wa kuzalisha kwenye akili ni 100,000?
Hebu ngoja tuungane na mwanajopo ambaye yupo nyumbani anatutazama sasa hivi. Halo, habari za asubuhi, karibu. Tuambie unaitwa nani kutoka wapi? Unaitwa?
Naitwa Elfas, niko Dodoma.
Ehe, kutoka makao makuu ya nchi hapo. Tuambie mnamalizaje mwaka huu 2023 na bajeti yako wewe vipaumbele ni vipi?
Umekuwa mgumu.
Ehe.
Sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana.
Asante sana mjumbe.
Mjumbe, wewe ndio wale ambao unapiganiwa na Bwana.
Sasa
Ndio.
sisi ndio wale tunaopiganiwa na Bwana.
Lakini 2024 inakuwaje sasa mjumbe?
Bwana atampiga.
Kwanza niwashukuru sana Azam TV
Ndio, ndio.
kwa kutuwekea watu ambao niko very sure kwamba ni watu ambao tukiwatumia vizuri vizuri sana tutapiganiwa na Bwana, ndio, lakini kuna mahali kwa sasa. Sikuwahi kuimagine kama watu wengi kwenye television tumekuwa tukifuatilia tu kama tamthilia, michezo, lakini kuna vipindi vya msingi kabisa kama hivi mlivyofanya leo. Mimi kwanza nitoe rai watu wote tuwe wafuatiliaji wa vipindi vyote katika televisheni zetu, lakini sahihi niwapongeze nyinyi watangazaji kutuletea watu sahihi. Ni kweli wengi tunaishi nje ya bajeti, na kipekee kabisa nikaenda kuomba namba baada ya wao kumaliza kipindi. Kuna mambo personal ambayo niko sure tunaweza tukashare.
Ya wataalamu watazitaja.
Yes. Tumezungumza kitu kwamba mtu anaweza akawa anapokea maximum milioni, matumizi yake ni ya milioni na nusu per month. Wengi sana tunaishi kwenye hicho kipindi, tunapokea pesa lakini matumizi tunayoishi nayo ni zaidi ya yale zaidi ya kipato tunachokipata. Kwa hiyo ningeomba mimi binafsi nipate namba, kwa sababu huwezi kupata mambo yako public,
Aya, asante sana kutoka Dodoma.
Asante. Asante sana.
huwezi kusema television.
Watazitaja. Hawa wapo kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo watazitaja.
Kwa ajili ya Tanzania.
Tunashukuru sana. Endelea kutazama kipindi chetu na wasalimie sana hapo Dodoma. Bila shaka na kesho tutamaliza na wewe kwa mwaka huu 2023. Haya, tumemsikia mjumbe. Anasema sisi ndio wale ambao tunapiganiwa na Bwana.
Na Bwana.
Nimetoka kusema hapa sisi ndio wale ambao tunasema ndege mbona halimi.
Kabla tujaje kwenye upande wa maendeleo binafsi, utusaidie umuhimu wa kuweka bajeti ili mtu hata ambaye anasema anapiganiwa na Bwana, lakini naona kama wamewaelewa. Okay, tunapiganiwa na Bwana, lakini kumbe Bwana anasema pia lazima uwe na maarifa.
Ya, Bwana hahusiki wenye hela yako. Hela Mungu hahusiki, hela ni wewe.
Mambo ya Kaisari.
Bwana ameshakupa afya na akili, aishakupigania.
Ndio.
Kwa mambo ya fedha ni mambo yako, ni maarifa.
Umuhimu wa kuweka bajeti.
Ya. Kwa hiyo umuhimu wa kuweka bajeti kwanza ni kuepuka madeni yasiyo ya lazima, cha kwanza, lakini pia inakuonyesha ni namna gani unaweza ukazalisha zaidi ili kuweza kupambana na matokeo ambayo mengine yanakuwa nje. Kwa mfano sasa hivi kuna mfumuko wa bei, bidhaa zimepanda. Kwa kama kipato chako kilikuwa kile kile kimeliwa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unapanga bajeti, ndio maana tunasema huwezi kupanga bajeti ya mwaka mzima bila kuforecast pia mapato. Yaani huwezi kusema mwaka huu nitatumia hivi na hivi na hivi bila kusema mwaka huu nitaingiza zaidi hivi. Kwa hiyo lazima ukiforecast matumizi, uforecast na mapato. Sio wewe unasema mwezi ujao nitatumia hivi, kipato kile kile. Mwezi unaofuata nitatumia hivi, kipato kile kile. Kwa hiyo itabidi na wewe ikitokea mfumuko wa bei tu, bidhaa zimepanda, kipato chako kinaliwa. Kwa hiyo bajeti inavurugika. Ikivurugika inabidi uanze kuangalia vitu vya msingi. Lakini pia umuhimu wa bajeti ni kukuonyesha vitu gani vya lazima. Mara nyingi vitu vya lazima huwa ni kula, kulala na kuvaa. Hivi ndivyo vitu vya msingi. Mengine yote ni ya ziada. Ada. Hapa Watanzania ndio kwisha habari yao. Yaani kipato chake 600,000. Watoto wanasoma shule za mnaitaka zile nini? Nursery and sijui nini nini.
International schools.
Zile za kulipia mnaita. Kwa mwaka 1,500,000.
Wakati kipato changu
Mmoja. Kakija na kingine kadogo anapeleka vidudu, analipa 600,000 kwa mwaka. Akijumlisha 2,000,000. Yeye kipato chake 600,000 kwa mwezi. Anasema hizi 600,000 kwa mwezi ukipiga kwa mwaka anaona ni nyingi. Kumbe kuna matumizi mengine. Baada ya kuchukua watoto wapeleke tu shule ambazo ni za bure.
ndio tunawekeza.
Hatuwekezaji hivyo, hakuna sehemu ya kuwekeza kwa watoto.
Kwa watoto ni kuwekeza.
Kwenye elimu, hakuna uwekezaji, sijaiona mimi kwenye shule yangu niliyosoma kwamba investment is education in your children. Sijai kuona.
Wajengea watoto mazingira bora.
Haiwezekani.
Sasa
Kwa sababu yani yule mtoto nikishawekeza kwake miaka 10, 15, mimi nimesha staafu, nimechoka.
utafika huko na watu wengi wanalia leo tunavyoongea, wanalia kwa sababu wamepeleka watoto wameishia la saba, pumu zimekata na shaashiwa maskini, analazimika kuwachomoa kule kule aliko wanataka, anawarudisha tena huku chini, pumu zimeisha.
Alikuwa analipa.
Sasa huwezi ukawekeza kupita uwezo wako, na hii ni pia pressure, yani pressure ya jamii. Bwana, watoto wako lazima wasome shule nzuri. No, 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 no. Kwa nini mimi watoto wangu walichelewa kuingia shule? Imagine. Exactly. Niliwapeleka shule sehemu nalipa 280,000 kwa miezi mitatu, nikachemka, nikawatoa, nikapeleka 30,000, nikachemka, nikapeleka kwa 10,000, nikachemka, naambia kaa nyumbani. Subiri kwanza nijipange. Naangalia miaka. Sasa hivi wanasoma shule nzuri, lakini walinipa space ya kukimbiza vyanzo vya mapato. Sasa hivi nimepeleka shule nzuri ambayo naweza kuafford hela nyingi. Lakini kwa sababu, na ndio maana budget unapanga afu ujue kabisa mimi nikifanya hiki nitaongeza mapato. Na cha kwanza ni kuongeza maarifa. Huwezi yani kama una maarifa ya 500,000 huwezi ukapata milioni.
Na ikakaa.
Huwezi. Na hata ukiipata milioni 500,000 utakula, itabaki 500,000 ndio unashtuka.
Haikai.
Kwa hiyo ukipanga bajeti inakuonyesha kwanza weakness zako ziko wapi. Kwa nini uzalishi? Wewe kwa nini unapata 300,000 tu? Lakini wengine wanaweza kupata milioni 10. Wewe kwa nini unapata 300,000 tu? Kwa nini usijiulize hivi, kwa nini mimi 300,000 tu? Maana akili yako ni ya 300,000. Kwa sababu mimi huwezi kunilipa 300,000. Yaani akili yangu haiendani na 300,000. Kwanza wewe utaanzia wapi? Kwa hiyo ukiona unapata kipato kidogo ndio akili yako inavyolingana. Ukitaka upate nyingi, ongeza maarifa ili watu wakulipe zaidi.
Ukweli mchungu.
Naomba mabosi zile zikakufishana mabosi.
Naomba nisome ujumbe. Wakasemaje? Kwa kumbe wewe ukweli mchungu, naomba nisome ujumbe mimi.
Ndio akili yako hiyo, na usijilaumu.
Anasema habari za hapo studio, wanajopo wote wa Hello Weekend.
Ndio.
Mimi naitwa Mwalimu Evans Alfred, napatikana Bukoba, Kagera, Tanzania.
Asante.
Mimi binafsi katika kupanga bajeti ya mwaka ujao 2024 nazingatia mambo ya msingi yafuatayo. Moja, kujua kiwango cha fedha itakayokusanywa kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti kuanzia Januari hadi mwezi Disemba.
Ndio.
Nilichopenda kwenye vyanzo tofauti tofauti. Kuna watu wenye vyanzo vimoja tujuane.
Vyanzo mbalimbali. Je, kwenye vyanzo vyako kuna tofauti tofauti?
Kuna kitu kaandika hapa tofauti tofauti.
Au liwalo na liwe?
Anasema nambari 2, kujua mipango ya miradi itakayotekelezwa 2024 hasa niliyoshindwa kutekeleza mwaka 2023. Lakini nambari 3 ni kutunza fedha kwa ajili ya dharura kama vile ugonjwa, madeni, harusi pamoja na michango mingine ya ziada.
Mimi fedha ya dharura haijaigika. Haijawahi.
Au ya dharura.
Haijawahi. Haya, asante sana Mwalimu Evans. Huyu anasema naitwa Ferdinand Sai kutoka Kibamba, Dar es Salaam. Watu wengi tunapenda sana starehe na hata kuweka bajeti tunasahau. Unakuta mtu anaiga maisha ya mtu fulani, mwisho wa siku analeta matatizo mengine ya akili. Mimi binafsi mwaka huu nashukuru Mungu amenijalia afya na pumzi ya kuishi. Haya mengine nitapambana tena 2024. Ameanza vizuri. Lakini Ferdinand, umeanza vizuri kabisa. Mimi nikajua Ferdinand huko mwishoni hapiganiwi na bwana.
Mtu anakula saladi anapata matatizo ya afya. Haelewi imekuwaje.
Kanyerere kutoka Geita anasema binafsi kila mwaka ni lazima nipange bajeti kutokana na kipato ninachokipata, lakini watu wengi wanajua bajeti ni lazima uwe na pesa mkononi, ndio maana wengi wanaishi bila bajeti kwa kipindi cha mwaka mzima. Asante sana Kanyerere. Oswin Mjugu wa Kero anasema bajeti yangu iko hivi, natafuta kile nitakachokuwa nacho ambacho nitakipoteza 2023. Asante. Anasema kwa familia zetu za hizi za kimaskini jamani, hamna bajeti. Mimi naitwa Abubakar kutoka Cape Town. Asante sana, wasalimie. Naitwa Modest Gala wa Mwanza Buchosa. Mi kila mwaka huwa napanga bajeti zangu, lakini huwa hazitimii kwa wakati ambao nimeupanga. Asante sana Modest. Haya, tuje kwa mshauri wa maendeleo binafsi.
Asante, mshauri wa maendeleo binafsi. Okay, utusaidie hapa kutuelewesha kitu kwa sababu wanaotufuatilia tunataka tufahamu wote kwa pamoja. Bajeti ina nafasi gani katika maendeleo ya mtu husika? Pengine kama ni anaishi mwenyewe ama ni yuko na mwenza ama na familia, ni mlezi, ni mzazi, lakini katika ngazi ya mtu binafsi.
Okay. Asante sana. Kwanza kabisa nianze kwa kusema mfumo wa mwanadamu umeumbwa kuishi kiholela. Yaani hichi kinachotokea mtu asije akasema yani mimi sijui nikoje, yani sijui ni nini. Yaani by nature tu mfumo wa mwanadamu yoyote umeumbwa kuishi kiholela. Na hiyo inajidhihirisha hata katoto kadogo kanaweza kakaa kako nyumbani, hana shughuli yoyote, kaambia mtoe hicho kikombe, anajizungusha zungusha tu. Yaani anajizungusha tu, hamna anachokifanya ila hafanyi kwa wakati. Hivyo inahitaji nguvu ya ziada kubadilisha mfumo. Kwa sababu hapo kinachotokea, yani wewe kabisa, yani kutoka moyo unasema yani hii hali siitaki, najiona kabisa hela zangu zinaishia pale, na unapaona na unapajua. Hata tukikuuliza usiku unafahamu sehemu gani hela yako zinaisha. Una malengo unayo, unatamani kufika, yani unatamani ufanikiwe, yani unajiona kabisa. Lakini unaweza kukaa, kuna watu ambao hawapangi, wana matamanio hawapangi, lakini kuna wanaopanga afu hawafanyi. Hapo kuna makundi mawili. Kwa hiyo bajeti ni muhimu kwa sababu bajeti inakuforce uingie kwenye mfumo. Kwa hiyo we mwenyewe mwili hautaki, yani kabisa ukikaa hapo unaona yani ninaona hii 100,000 hii niwapigie watu tukaifanye vitu pale, yani sijui tuende wapi, yani tukaenjoy. Hiyo ni akili na mwili unakuambia hivyo, alafu malengo anakuambia hii hela inatakiwa iende mahali fulani. Sasa hapo kinachotokea, mtu ambaye hana malengo, kila inayokuja hamna kitu, hamna kengele inayomwambia hii inatakiwa iende wapi. Kwa hiyo kinachotokea, hii inaingia huku, hii inaingia huku. Kwa ile ambayo tunasema ilikuwa dharura inaliwa, ile ambayo ilikuwa iwe ada ndio inafanyiwa party, ile ambayo ilitakiwa itumwe nyumbani ndo ananua nguo. Alafu sasa inafika wakati dharura, simu inapigwa, anapata stress, ajui afanyaje. Ndio hapo changamoto ambayo ya afya ya akili inaanzia. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ambayo inaleta matatizo si tu kwa mtu binafsi, hata ngazi ya familia, na inatikisa hata kwenye ndoa, uchumi na fedha. Kwa hiyo ukiachana na labda tu niseme tu kwa watazamaji, ukiachana na hizi elimu za darasani, sijui mimi nina degree, sijui nina diploma, sijui nina masters, sijui hizi tunasema professional. Kuna umuhimu sana wa mtu kuwa na elimu ya maendeleo binafsi, lakini pamoja na elimu ya fedha. Kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Jim Rohn alishawahi kusema elimu ya darasani itakufanya uendeshe maisha, lakini elimu nje ya darasa itakufanya uwe mkuu. Hapo namaanisha elimu nje ya darasa ni elimu ya maendeleo binafsi. Ndio maana kuna watu wengi wana madegree, wana maelimu, lakini maisha yao hayasadifu kile ambacho wanacho. Kwa hiyo elimu ya nje ya darasa, hapo tunasema maendeleo binafsi, haihitaji uwe na degree kujua mimi 2024 nataka kuwa na biashara ambayo itaniingizia 10,000 kwa siku. Hiyo haihitaji hata, Yaani hata inawezekana hata hujasoma, hujaingia hata darasa moja, imradi tu unaweza kukaunti, kuhesabu namba, maisha yako yakabadilika. Kwa hiyo ni vizuri mtu asichukue eneo la malengo kama eneo yani very professional, yani formal kwa watu fulani, yani wa namna fulani. Hapana. Malengo lengo lake ni kukufanya wewe uingie kwenye mfumo ambao utakufanya uwajibike, uwe na nidhamu binafsi ambayo nidhamu itakupelekea kwenye malengo, na of course utaishi maisha ya furaha. Niamini mimi, hamna raha ambayo mtu anajisikia kama umekaa hapa unafurahi, japokuwa unakunywa soda, lakini unajua kwenye account una milioni 30. Yaani kuna kafuraha fulani. Lakini sasa hivi unakunywa Hennessy, alafu unasema hapa ikiisha sijui kesho ninaamkaje.
Wataalamu wetu mtusaidie. Mtusaidie kwa sababu kama inatokea kuna watu wanaishi na budget na wengine wanaishi bila kuwa na budget. Walau hata kama ni ya siku, wiki au kwa miezi kadhaa. Yaani kwa sababu kuna bibi waliotulea wa wakina mama. Unakuta madarasa ya chini kabisa, lakini ana budget, anaweza kumanage, anaweza kufanya hivi mambo yakaenda. Yaani ni kitu gani kinatokea hadi watu fulani wana budget bila kujali elimu yao, wanakoishi ama na maeneo waliopo, na wengine hawana budget? Yaani ni kitu gani kinatokea hapa?
Okay. Kitu kikubwa hapo kinachotokea kama ambavyo nimesema awali, kinachotokea hapo ni uwezo wa kujitambua ambao hauhitaji hata elimu ya shule wala wengine hata hawajui kusoma. Lakini nikisema kujitambua, manake unajua uko wapi, unataka kwenda wapi, kwa muda gani na utatumia njia ipi. Hiyo ndo maana ya kujitambua. Kwa hiyo ukishajua, yani hata kama unapokea 10,000, utasema hii 10,000 natakiwa hapa nyumbani wale, lakini 10,000 kesho natakiwa nauli, lakini hii 10,000 inawezekana hata nikaumwa, nitamuomba nani? Ni mimi, hamna mwingine. Hiyo tu itakufanya usile yote. Kwenye 10,000 utasema nikitoa 10,000 kesho naamkaje? Natoa 3,000. Hivi nikiumwa naweka 2,000. Hivi nikifanyaje? Hiyo haihitaji elimu ya nini? Ni maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo kujitambua, watu wajitambue. Maisha hayaji, yani hauwezi ukaamka asubuhi tu maisha yakabadilika. Maisha ni mfumo ambao unaanza na kujitambua wewe mwenyewe.
Asante.
Uko wapi, unataka kwenda wapi na kwa muda gani na tabia zipi uziongeze.
Asante. Haya, Baba Rehema kutoka Iringa Kilolo. Aha, ujumbe wako nitausoma baadaye. Yeye anazungumzia mada ambazo zilimgusa kwa mwaka huu. Anasema Watanzania tulio wengi tunatafuta pesa zilizotumika. Yaani unakuwa na matatizo mengi kuliko unachokipata. Sasa siku ukipata laki inaishia kwenye mahitaji na pengine isitoshe. Naitwa Musa, nipo Makambako, Njombe. Kuna watu waga mimi hapa kwa mimi nishapiga bajeti hadi ya mshahara wangu wa mwezi wa 3.
Of course. Ndio wetu.
Yaani nimeshaitumia tayari, ishatumika hiyo, imeisha yote. Na nafikiria nitakopa wapi nyingine.
Uko kwenye negative.
Anasema Selemani Mkonga kutoka Mtwara. Anasema mtaalamu naona ameamua nizungumzie mimi sasa. Maana kila anachoongea ni mimi mtupu. Oho, Sele itakuwaje tena Sele?
Jamani. Jamani, tuweke sawa, wataalamu hawasemi watu, wanaelimisha.
Ila
Hatuwajui majina.
Maana na mimi kuna mengine naona kumradhi narudia.
amesema. Anasema hello weekend, naitwa Mwalimu Musa Masanga kutoka Ludewa Njombe. Anasema ni ngumu kuweka bajeti jamani katika maisha yetu kwa sababu wengi huwa tunaamka hatuna hata shilingi mfukoni. Ili ule lazima utafute kibarua. Ukikosa kibarua unashindia maandazi na maji. Hivyo bajeti jamani utaipanga wakati mfukoni huna hata senti. Umepata jibu?
Ndio.
Mwalimu Musa utatuelekeza.
Utakuja kuelekeza namna ya kupanga bajeti bila
Evans kutoka Kaskazini anasema katika bajeti ya mwaka ujao 2024 tutazingatia maokoto tu. Haya Evans, mimi si neno. Habari za hapo studio jamani.
Salama.
Naitwa Godfrey kutoka Songea. Bajeti inapangika. Ila sasa hizi extended families ni kichomi kikubwa kwa maisha yetu. Oho, Godfrey kawakilisha sasa. Unamaliza tu kupanga bajeti mjomba na meza shoka. Haya, watakuja kutuelekeza kwamba katika bajeti zetu inabidi kuinclude kuangalia kama una extended family na unafanya nini. Itabidi wataalamu mtueleze hapa. Anaitwa Hassan Abdalla Mlacha wa Kaloleni Moshi, Tanzania. Naishi bila bajeti ila maisha yanasonga tu. Yaani bajeti ipange serikali na mimi nipange, hapana kwa kweli siwezi. Jamani, anasema labda nyie wenye kazi ndo mnaweza, mna mshahara 300,000 mnajua kabisa hiyo ni bajeti. Sisi wengine hapana, tumeshindwa.
Ameshindwa.
Uwezo.
Asiseme tumeshindwa.
Anasema serikali ipange bajeti, mimi nipange. Nyie mna mwenzetu mna mishahara 350,000, sisi.
Kwani yeye nani kamkataza?
Haya, tujibie haya maswali. Ehe. Tulianza wa kwanza, yule alikuwa amesema
Yule aliuliza kwamba yeye kipato chake anaweza akatoka hiyo siku, labda anategemea aingize 5,000 akakosa kanani. Sasa anajiuliza anaweza akapanga bajeti bila kuwa na hela.
Anasema hana hata senti. Alafu tujibie huyo, tujibie na hawa mwenye anasema extended families zinatutesa.
Magrupu, unapotaka kutengeneza budget lazima utengeneze kwanza kwamba mimi ninavyoishi hela zinaendaga wapi? Yaani hata kama hujapata chochote, ukipata inaenda wapi? Sasa hata hilo nalo anahitaji kuwa serikali. Haya, umetafuta, kwani yeye haishi? Anakufa. Hao wanaosema sio hatuna kipato ni waongo. Wako mjini na wanakula na hawafi. Wanaishije? Hela wanapata, hela wanatumia vibaya. Na hiki tunachokisema bajeti ni kukusaidia usitumie hela vibaya. Huyo huyo muulize, anasema muulize huu mwezi aliingiza shilingi ngapi? Si hajui anapata shilingi ngapi, 300,000 au nini? Trust me, inawezekana anapata hela nyingi kuliko mtu anayepata mshahara. Kwa sababu yeye inakuja kidogo kidogo. Leo 10,000, kesho 30,000, leo 20. Akijumlisha unaweza kuta ameingiza milioni. Ili ukimuuliza ziliko kwenda hajui.
Na anasema mimi sina kipato.
Na anasema mimi sina nani. Kwa sababu kwanza mwenyewe hajijui, kama anavyosema madamu hapa. Hajijui yeye ni nani, anataka nini. Kwa hiyo akiingiza 5,000 anakula, akiingiza 20,000 anakula. Sasa mwambie kuanzia leo akiingiza 10,000 aandike. Akiingiza 5,000 aandike. Akiingiza 30,000 aandike. Alafu mwisho wa mwezi ajumlishe.
Hassan Abdalla, umetusikia hapo?
Kwa hiyo ajipime walau kwa mwezi mmoja.
Kwa mwezi mmoja tu kila anachokiingiza aandike, akitumia aandike.
Kila anachoingiza aandike. Ajipime.
Atajikuta kumbe anaingizaga 500,000.
Hiyo inaitwa kwa wataalamu huko wanaita cash flow. Money in, money out.
Ah, money out.
Money out.
Hiyo tu ndio ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza kufanya. Achana mambo ya my income statement, revenue minus expenses. Hiyo tu money in, money
Yanatutesa.
Money out.
out. Hela iliyoingia 10,000 nimenunulia chumvi. Nimepata 5,000 nimenunulia kitu fulani. Nimepata hivi, afanye hivyo mwezi huu ndio atajua na hela au hana.
Mwezi mmoja.
Nishawasaidia watu wengi, niwaambia wewe fanya hivyo tu, walilia. Kwa sababu mtu ukimuuliza ambaye hana mshahara ambao unajulikana, wenye mishahara wanakasheshe, hela zinaenda wapi? Zinakotoka wanajua, zinakokwenda hawajui. Wasiokuwa na mshahara zinakotoka hawapajui na zinakokwenda hawapajui. Kwa hiyo wote hao wanatakiwa wa manage mapato na matumizi ambayo ni cash flow, cash in, cash out. Hela uliyoingiza andika, nimepata kwa kazi fulani, nimetumia kwenye kitu fulani. Akishamaliza ndo atagundua hela zake nyingi anazitumia wapi. Ndipo aanze sasa kusema hiki bwana hapana, this is too much.
Sio kajikuta na mshahara wa mkuu wa mkoa.
Wana hela nyingi. Mfano watu wanaendesha bodaboda wanapata hela nyingi sana, nyingi.
Ndio.
Mimi huwa nawahoji, ananiambia mimi anaingiza hela nyingi ambayo yani mtu anakaa ofisini na kiyoyozi na ana degree hapati. Si unanielewa? Kuna wadada wanasuka wanapata hela nyingi mno. Yaani akijumlisha anaweza kupata hata milioni 2 kwa mwezi. Hilo kwa sababu inakuja kidogo kidogo, 20,000 anailamba siku hiyo hiyo yote. Si hajapanga kwamba mimi bwana kwenye kodi kwa mfano kuna mtu mwingine anafukuzwa eti kodi. Hela anapata, wengine wameajiriwa. Alafu mwisho wa mwezi ukifika eti kodi hana. Maana yake nini? Huyu hajui kwamba kodi ile inalipwa kwa mwezi. Wewe unasema kodi nalipa, mwenye nyumba niambia nilipe miezi 6. Sio miezi 6 ile, ni kila mwezi. Kwa hiyo inabidi kila ukipata hela kila mwezi kata weka sehemu. Kwa sababu miezi 6 itafika na huna kitu. Sasa bajeti inakusaidia hiyo kwamba nina cluster ya matumizi. Kodi hapa, chakula shilingi ngapi? Charity, mimi na budget ya charity.
Ya kufanya hisani, matendo mema.
Ya hisani. Yaani mimi ukiniomba hela na budget ya charity maisha sina. Kwa sababu mimi sio, hata serikali yenyewe inashindwa kusaidia watu wote. Mimi ndo eti mjomba kameza shoka. Kwani mimi ndo nimwambia alimeza? Kama niko kwenye nafasi, mwingine anaenda anakopa kabisa kwa ajili ya kusaidia ndugu.
Kwa ajili ya kusaidia mjomba.
Wewe nani alikwambia?
Ndo watakaotuzika hawa jamani.
Nakuzi, kwani ukifa una hasara? Wewe ukishakufa waache wasipokuzika fresh.
Wanukie.
Watatulelea watoto wetu.
Utawanukia tu atakupeleka. Kwanza huo uchumi wa kutaka familia ndio ikusaidie wewe siku ukifa, huo ni umaskini. Hiyo ni mentality ya umaskini.
Sasa watoto nitawaacha na nani?
Acha hela kodi watu wakuzike.
Wewe waza jinsi utakavyozalisha, ulisishe watoto wako na familia yako.
Mimi ninatangulia hapa kama sikumhudumia yule mjomba.
Kwani unaweza kufa na bado unaishi? This is the poverty mentality. Hiyo haiwezi katokea, umepanga.
Inatokea tu.
Yaani ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa.
Yaani nawaandalia vizuri watoto mazingira ambayo yani wale wajomba watawahudumia mimi nikitangulia.
Unawaandaliaje? Hata kwanza hata vitabu vya Mungu vimesema mtu mwema anawaachia wana wa wanawe urithi. Yaani wewe unatakiwa uachie wajukuu wako urithi. Sio una hand to mouth. Wewe ukipata unapiga. Hiyo ni ubinafsi wa hali ya juu. Tafuta mali. Ukifa watoto waendeleze, wakifa wajukuu waendeleze. Sasa wewe unakuwa na mawazo ya kula na kulala, kula na kulala, alafu unataka maisha mazuri. Utatoa wapi? Maisha mazuri bila kupanga, unayokota wapi? Na watu wengi kama nilivyosema wanapenda kutumia ila hawapendi kuwaza wanaingizaje.
Okay, asante. Kuna makundi tuliyaeleza. Kuna ambao hawana budget kabisa na kuna ambao wanapanga budget ila sasa kuitekeleza na kuisimamia, kuipigania, kuingia kwenye mfumo na kuwa na nidhamu ya kuheshimu kile walichojiwekea inakuwa ni changamoto.
Hazitimi.
Lakini wapo ambao wanajifunza, wanaweza kuendana na hiyo hali, wanaingia kwenye mfumo, wanaheshimu bajeti zao, wanaishi kwa nidhamu. Kuna mtu unamuomba hela, anakuambia hela hii hapa ninayo, ila haipo kwenye mambo yako hayo unayoyataka, ipo kwenye bajeti.
Yeah.
Mtu ambaye anataka kuingia kwenye huo mfumo anaweza akafanya nini kwa taratibu katika kujifunza ili awe bora zaidi kuheshimu bajeti?
Cha kwanza anza kuandika hela uliyoipata. Simple. Kama wataalamu wanasema ukitaka maendeleo mazuri kuanzia asubuhi anza kutandika kitanda chako. Yaani cha kwanza andika hela uliyoipata. Kama unaona uvivu kuna applications nyingi tu kama una smartphone. Kama huna basi nunua ka diary, umepata huko kwenye simu yako andika kimessage, ukifika nyumbani andika kwenye diary yako nimepata 30,000. Na hiyo ni kazi jamani.
Au tengeneza group la peke yako.
Au unajitumia mwenyewe kwenye nani.
Personal.
Kwa ukipata 20,000 unajitumia.
WhatsApp.
Ukipata ngapi baadaye unajumlisha. Ukitumia unaandika. Hicho tu. Hiyo nao ni kazi. Ukianzia hapo itaanza kukusaidia, okay. Lakini pia kitu kingine kwenye bajeti yako unayopanga, nilisema mwanzoni bajeti na mambo matatu: mapato, matumizi, una save na unawekeza. Sasa kusave hapa kuna shida. Usiweke hela kwenye kibubu. Inflation ikija inazilamba. Wekeza sehemu ambapo hela inaongezeka. Usiweke ni 500,000 ngoja mwaka huu. Kuna mtu anasema mwaka huu nataka ni save mpaka nifikishe, kwa mfano mwaka 2024 nataka ni save nipate milioni 3 nije ninunue kiwanja. Come on. Yaani mwaka mzima save milioni 3. Kiwanja milioni 3 Januari. Disemba ununui ngo kwa milioni 3 yako.
Unaanza kuona malengo yanabadilika sasa.
Ukifika Disemba unakuta kile kiwanja cha milioni 3 sasa hizi ni milioni 4.5.
Milioni 6.
Kwa sababu gani? Inflation. Vitu vimepanda.
Panda.
Kwa hiyo nachukua hii kama unataka kusave, wewe una save sehemu ambayo inaongezeka hela. Ndio maana kuna kama UTT.
Sasa ni riski lakini.
UTT
Exactly. It's not a risk.
Aha.
Wewe unazungumzia riski kuwekeza kwenye vitu ambavyo vinapanda na kushuka. No, kuna sehemu ambapo sehemu yoyote ambayo ina riski ndogo na kafaida ni kadogo.
Kwenye kadogo.
Ukitaka riski iwe usiwe risk, iwe risk free, nenda weke kwenye fixed account. Unapata kwa mwaka asilimia sufuri nukta ngapi au 1%. Lakini kama unataka kuwa mwekezaji, sasa hilo ni swala la uwekezaji. Hii inazungumzia kusave. Kuwekeza unaweza ukasema niwekeze sehemu ambayo ina riski kubwa, kwa sababu ile hela unayoiwekeza huwa ni surplus income. Hela ambayo baada ya kutoa matumizi, ambao Watanzania wengi huko hawafiki. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza, tunza hela unayoipata, manage matumizi yako, waza kuwa unaweka sehemu ambapo hela inazaa, sehemu ambapo huwezi ukazifikia hizo hela, kwa sababu ukiweka kwenye kibubu tatizo likija, mjomba ndo amemeza nani na umekuzwa kwenye familia ya kusaidiana.
Tunafikaje? Anameza show.
Hiyo nayo ni psychological issue. Yaani mtu naweza kumwambia mimi mjomba siwezi kumsaidia, ngoja nitunze, kwa sababu unasaidia watu wakati mwenyewe hata kujisaidia huwezi. Unataka kuwa msaada wa watu. Kuna level mimi niliwaambiaga nyumbani, ukiniomba hela ya maendeleo nitapambana nikupe, ukiniomba hela ya kula sikupi. Sikupi kabisa. Kwa hiyo wanafahamu. Wekeza kwanza namna ya kuzalisha ili uwe na uwezo wa kusaidia wengine. Lakini kusaidia iwe ni kwenye bajeti uliyopanga kwamba mimi kusaidia jamani kwa kipato changu hiki ni 5,000 tu.
Shida 50,000 unachangia 5,000.
Sasa si ndio ulionao sasa kaombe na mwingine.
Okay.
Kwani mimi ndo namaliza matatizo ya watu? Mimi watu wananifuata bwana, unaweza kunipa kwanza mimi sikopeshagi hela. Kwa sababu mimi sio taasisi ya kukopesha.
Ya kukopesha. Ndio.
Kuna taasisi za kukopesha.
Ndio.
Kuna mtu aliwahi kunifanya niambia bwana nikopeshe kama milioni 3 hivi nitakurudishia baada ya miezi minne. Nikamwambia nenda benki kama wewe unaona naweza kukopesha mimi. Nenda benki au kwenye microfinance. Wakuitisha, sina collateral. Nikamwambia kwa hiyo mimi unataka wewe riski zako wewe unirushie mimi. Hii ndio chanzo cha kunidhulumu.
Kwa hiyo usikopeshe. Kwa hiyo cha msingi watu waanze kuandika. Yaani hela uliyoipata andika, lakini panga kwamba mwakani nataka nifanye nini.
Asante.
Wewe andika tu hata kama ni vitu vikubwa. Hivyo vitakutengenezea akili ya kushtuka kwamba kumbe nikitaka nimiliki hiki nahitaji milioni 10. Kipato changu milioni 1 au 300,000 au 30,000. Ah, basi haya nimepanga makubwa siyawezi. Acha nipange ambayo ninaweza.
Asante. Haya, wakati tunamalizia malizia hapa, naomba nisome tena ujumbe hapa. Wanasema hello weekend, naitwa Sonia Abdalla kutoka Morogoro, kiwanja cha ndege, ila kwa sasa nipo Dar es Salaam. Kwa upande wangu mimi, ninachozingatia katika upangaji wa bajeti yangu ni namna ya kutumia pesa na matumizi yaliyo sahihi na sio kiholela holela. Bila shaka unaandika Sonia. Haya. Anasema naitwa Precious Felician. Anasema ili uweze kupanga bajeti inabidi uwe umeingiza pesa walau kila siku, hata kama unaingiza kidogo. Kwa sababu familia zetu unachokitafuta ndio unachokula, kuna muda mwingine haupati kabisa. Hata hivyo bajeti unapangaje sasa? Anasema Tanzania kwa kweli sidhani kama kuna Watanzania wa kawaida kama mimi kuna kupanga bajeti. Sisi tukipata hela tunapiga tulichonacho, haihitaji bajeti ya nini sasa? Hiyo bajeti sio huku kwetu. Nyie wa huko Masaki, Oysterbay, Area D kwa Dodoma sasa hapo ndio bajeti mnafanya kazi ya kwenye sisi ambao tunafanya kazi ya kwenye majaruba na mashamba jamani, bajeti no. Oho, kumekucha.
Lakini asisahau
Lakini bila shaka umesikia mtaalamu alivyozungumza, amesema kila mtu
tumelelewa vijijini huko, bibi alikuwa anaweka bajeti 100 ya mafuta itokitoki kizembe na chenji inarudi.
anasema jamani, malengo ni adhabu. Bajeti ipo, shida ni mtaji. Kuna baadhi ya watu umri umeenda, hawajawahi shika hata 500,000 ya pamoja. Hapa nilipo nina miaka 70, sijawahi shika milioni 1 kwa pamoja, yani ukijumlisha nikaziweka hivi mkononi. Anasema ila ukiyaona wakubwa na huna unapata pressure jamani. Naitwa Majaliwa X, anasema yupo Sengerema. Haya sawa.
Ana miaka 70.
Lakini yani kwa pamoja, unajua unaweza ukajikuta una milioni lakini kwa pamoja yani.
Okay. Kwa pamoja.
Sio mchezo. Kuna watu tulishika tunaenda kulipa ada tu shuleni.
Okay, yeah.
Anasema Baba Rehema kutoka Iringa Kilolo, unakuwa huna uhakika wa kupata kipato kutoka chanzo cha uhakika. Anasema lakini Mungu si Asmani, unapata hela fulani ukaamua kujenga. Hapo kitaalamu hii inaitwaje? Unakuwa eti umekosea?
Vibaya mno.
Kweli? Haya Baba Rehema, umesikia? Umekosea. Kwa hiyo ukipata hiyo hela ghafla tu, yani na kipato changu cha 500,000 ghafla napata milioni 15, nisiende kujenga.
Jenga uwezo wa kuzalisha kwa muda mrefu.
Toba ya. Asante Baba Rehema, umeipata hii. Na wengine hapo tulikuwa tujajua. Naitwa Athmani Kisoma, natokea Bunju. Anasema engineer, nimemuelewa sana, lakini jamani, nimepiga matumizi yangu kwa mwaka nahitaji sio chini ya milioni 12. Na haya ndio matumizi ya lazima.
Okay.
Alo Athmani, haya pambana hapo Bunju, kuna nini?
Ndio.
Fursa za kutosha, si ndio? Thabiti Matata anasema I say swala la pesa jamani huwa ni gumu. Na sio kwamba utakosana na marafiki tu na ndugu, lazima mtakosana tu jamani, sijui mpaka tufanyaje, maana kuchukua huwa ni vyepesi sana, lakini kurudisha inakuwa ni kama ugomvi. Asante. Anasema bajeti ni muhimu sana kiukweli, sisi tusio na kazi maalum tuna vipato vikubwa sana kwa mwezi na matumizi ni makubwa zaidi, kwa kuwa bajeti hatuna, sio wengine, sio so angalie miamala ambayo unakuwa umeifanya. Naitwa Hassan Kasim wa Mlimba, Morogoro. Asante. Franki Kaijage kutoka Dodoma, tumepata ujumbe wako, asante sana. Anasema Merta David imebamba hapo studio.
Asante.
Anasema naitwa Amu Abdul kutoka Morogoro. Asante sana. Anasema hela yangu bwana naweka kwenye kibubu, ila iko kibubu sasa huwa sikivunji, nimetengeneza tu mdomo kwa juu ila nikipata ndio nadumbukiza. Umesikia sa ushauri huo, pesa inaongezeka thamani, kwa hiyo kwenye kibubu haitazalisha. Januari Murunga kutoka Ikwiriri, asante, tumepata ujumbe wako. Tuna dakika moja tu ya kuhitimisha.
Asante sana kwa kuzingatia mada yetu. Bi Janet Soka, waambie watu wetu kwa sekunde 30 kisha tutamaliza na Engineer Balete.
Kwa sekunde kadhaa.
Okay.
Ndio.
Kwanza kabisa tuko mwisho wa mwaka na tunategemea kupokea mwaka mpya hivi karibuni.
Ndio.
Ni vizuri kutumia muda huu kufanya tathmini ya maisha yako kuhusiana na 2023, nini umekipata? Na kwa mujibu wa comment inaonyesha mambo si mazuri sana. Ni hivi, bado hatujachelewa, lakini pia kwenye safari ya maisha hatushindani na mtu. Ili uwe na kesho iliyo bora ni maandalizi, lakini kuamua ili uweze kuitengeneza hiyo kesho wewe mwenyewe.
Asante.
Na namba, tutaje na namba?
Engineer, namba.
Okay, namba yangu ni 0759 66 55 86.
Engineer?
Akili ya 2023 kama 2024 haitabadilika utapata matokeo yale yale.
Toba.
Kwa hiyo malengo unayoyafanya 2024, badili akili yako. Ingiza kitu kipya kwenye akili yako ili uwe na uwezo wa kuzalisha zaidi. Ukiwa na akili hizo hizo hata mwaka 2070 utakuwa hivyo hivyo na kipato chako kitakuwa hicho hicho.
Namba. Tunaomba namba yako, tutakutafuta baadaye.
0743119699.
Shukrani sana, asanteni kwa nyote ambao mlikuwa nasi. Mimi naitwa Meryl Simbai, mwenzangu ni David Wakarungi. Hii ni Hello Wikendi ya mwisho kwa Jumamosi kwa mwaka huu 2023. Tunakupenda na tunakuthamini. Tukutane Jumamosi nyingine 2024.